Waziri wa Ulinzi wa Urusi amethibitisha kuwa nchi yake imetumia bomu hatari la hypersonic kwa mara ya kwanza kulishambulia na kuliteketeza ghala la silaha nchini Ukraine. Bomu aina ya hypersonic lina uwezo wa kusafiri kwa umbali wa kilomita 4900 kwa saa na kuongeza kasi hadi kufikia kilomita 12,350 kwa saa, likiwa pia na uwezo wa kubeba kichwa cha mzinga wa nyuklia chenye uzito wa kilo 480, ambayo ni mara 33 ya bomu lililorushwa na Marekani katika ardhi ya Hiroshima na Nagasaki nchini Japan wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Putin amelielezea bomu hilo kama silaha muhimu kwenye mapigano na kuinadi kuwa inaweza kusafiri mara 10 zaidi ya spidi ya sauti na kwamba hakuna nchi ya magharibi hata moja yenye teknolojia ya kuzuia bomu hilo kupitia mfumo wa usalama wa anga. Bomu hilo lina uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita takriban 2011 huku likiwa na uwezo wa kusababisha madhara makubwa mahali litakapotua, ambapo kwa miaka mingi Urusi imekuwa ikipinga matumizi ya silaha za masafa marefu aina ya hypersonic. Meja Jenerali wa jeshi la Urusi Igor Konashenkov amesema licha ya bomu hilo, Urusi pia ilitumia makombora kusambaratisha ngome ya majeshi ya Ukraine iliyopo karibu na bandari ya Bahari Nyeusi ya Odessa. Naye msemaji wa vikosi vya anga vya majeshi ya Ukraine Yuri Ignat amethibitisha kuwa ni kweli ngome yao imeshambuliwa, lakini hakuwa na taarifa ni aina gani ya makombora yalitumika kushambulia eneo hilo. Ignat alinukuliwa akisema kwamba maadui walilenga ngome yetu, lakini hatuna taarifa ni aina gani ya makombora wanayotumia. Kuna madhara, uharibifu na uteketeaji wa silaha. Wanatumia makombora yote yaliyomo kwenye ghala lao la silaha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameionya Urusi kuendelea na mashambulizi ndani ya nchi yake na kusema utekelezaji wa mashambulizi hayo ni dhambi ambayo itarithishwa kwa vizazi na vizazi kwa wananchi wa Urusi. Kwa upande mwingine, mshauri wa waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Vadim Denishenko ameilaumu serikali ya Belarusi kwa kutoa huduma za upasuaji kwa majeshi ya Urusi walioumia kwenye mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine. Denishenko amenukuliwa akisema kwamba vituo vya afya vyote nchini Belarusi vyenye idara ya upasuaji vimejaa wanajeshi wa Urusi. Inafikia muda hadi raia wa Belarusi wenye kuhitaji huduma ya upasuaji wanasitishiwa ratiba zao au kuondolewa kwenye ratiba kabisa ili tu wanajeshi wa Urusi wapatiwe huduma. Idadi kubwa ya vifo inarekodiwa kwa wanajeshi wengi wa Urusi wanaofariki kutokana na kujeruhiwa vibaya. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.